Nao kwanza nimewaambia kwamba walifanya makosa makubwa kukataa kupokea barua za serikali. Barua ya kwanza imetoka kwa labor officer ambaye kimsingi ni afisa anayeshughulikia masuala ya ajira na matatizo yote yanayotokana na migogoro ya ajira kati ya mwajiri na mwajiriwa, na sheria iliyoko ofisini kwake ndiyo inatawala mahusiano ya mahala pa kazi popote kati ya mwajiri na mwajiriwa. Sasa waliikataa hii barua na ndio maana wamesababisha mgogoro huu ambao kimsingi hauna maana. Wangekubali kwenda, mngejadiliana, mkaeleza ni nini mnachofikiria kutokana na kazi mnayofanya, alafu wao wakisha kusikilizeni wamsikilize na mwajiri, alafu wafikie mahali waseme hapana, haki zenu ni moja, mbili, tatu, kitu ambacho kingekuwa kizuri, na nina imani msingegombana kama mngepewa nafasi hii, lakini wamewanyima nafasi hiyo. La pili, nimeisoma barua hii ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, ambayo nayo mlipeleka malalamiko baada ya kukataa hii ya kwanza, mkaenda kukata rufaa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, lakini nayo wakakataa kuipokea. Kwa hiyo niseme hatua mlioichukua hii, wao ndio wamewafikisha hapa mlipo. Na kwa sababu hiyo sisi jeshi la polisi ni wasimamizi tu wa sheria. Mtu anayetaka kuleta fyongo kidogo tunamminya kumrudisha kwenye mstari. Katika hili mlilofanya sioni mlichokosea. Maelekezo ya ofisi yoyote ya serikali na hasa ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambao ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo ambao wamepewa kuyatawala, ni lazima maelekezo yaheshimike. Hakukuwa na sababu yoyote ya wao kukataa kwenda ofisini kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenda kusikiliza malalamiko yenu. Kufanya hivyo ni kutenda kosa lingine ambalo limezalisha sasa, badala ya kuendelea na shughuli ya kujiletea maendeleo na kipato, mmekaa hapa mnapigwa jua. Mtarudi nyumbani bila mkate. Lakini mmefikishwa hapa na watu wasiotaka kusikiliza viongozi wanaelekeza nini. Nililolielekeza, kamanda wenu wa polisi wa mkoa wa Ilala ameongea na Mheshimiwa DC wa wilaya ya Ilala. Mheshimiwa DC kwa kujali matatizo ya kwenu amesema yuko tayari kuwasikiliza.
Mungu akubariki.
Kwa hiyo wale vijana mliowateua hao pamoja na viongozi wa kampuni hiyo ambayo mnailalamikia, mimi kazi yangu nitawezesha kuwafikisha mahala ambapo walikataa kwenda kwa hiari. Wakishafika hapo litajadiliwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akisaidiwa na wataalamu wake akiwepo labor officer, watafikia maamuzi ambayo hayatamkandamiza mwajiri wala nyie ambao mnafanya kazi hapa. Kwa hiyo ninachokisema, wakati hayo yanashughulikiwa, sioni sababu ya kukaa hivi mlivyokaa. Wazi eh? Sioni sababu ya kuendelea kukaa hivi mlivyokaa. Mngeendelea kukaa hivi kama kamanda wa zone sijachukua hatua ya kuja kuwasikiliza. Kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala hajachukua hatua ya kuja kuwasikiliza. Tumewaheshimu, lakini tumeheshimu haki ya Watanzania.
Kazi yetu ni kulinda maisha ya watu na mali. Mahali popote ambapo panafukuta mgogoro ambao nikitia mashaka tu kwamba huu unaenda kuleta uvunjifu wa amani, mimi lazima nifike pale kwa ajili ya kuweka mambo vizuri. Na ndicho kilichonileta mimi hapa na kamanda wetu. Hayo ndio tumeyafikia, na dokumenti hizi halali zote za serikali mnaona zipo hapa. Tunaenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili malalamiko yenu yakasikilizwe, tena yameandikwa, alafu na wao waeleze ni kwa nini wamefikia mahali wanaleta ujeuri wa kukataa wito halali ofisini kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini matokeo yake ni haya yaliyotokea leo asubuhi. Kwa hiyo tunaenda nao kule. Nyie hapa ninajua kazi kule ilitakiwa iendelee. Niwaombeni muendelee na kazi wakati nikishughulikia matatizo haya.